Mafunzo haya yatawajengea uwezo viongozi na watendaji kupokea, kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi, hasa ngazi za mitaa, vijiji, kata, zikiwemo kero za migogoro ya ardhi. Nne, kufikia malengo ya Dira 2050 ambapo utekelezaji wake unategemea uwepo wa utawala bora na usimamizi madhubuti wa rasilimali za taifa. Lakini tano, mafunzo haya yatawasaidia viongozi na watendaji kuwashirikisha wananchi katika kupanga, kuamua, kusimamia na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii kutoa wito kwa makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wahakikishe maafisa tarafa wote, maafisa watendaji wa kata, mitaa na vijiji wanahudhuria na kushiriki katika mafunzo haya muhimu ambayo yatawasaidia kuwajengea uwezo wa kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kuzingatia utawala bora na sheria. Ndugu washiriki, mwisho ninaomba niwapongeze wawezeshaji wote kutoka wizara na taasisi mbalimbali za umma kwa kuendelea kutoa mafunzo haya muhimu ya kuwajengea uwezo viongozi na watendaji ambayo yatawasaidia kutoa huduma bora kwa wananchi. Baada ya kusema hayo machache, natamka rasmi kuwa mafunzo haya yamefunguliwa na ninawatakia mafunzo mema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dodoma. Asanteni kwa kunisikiliza.
Yatatolewa kwa viongozi na watendaji hao katika wilaya ya halmashauri zote mkoa wa Shinyanga. Yatatolewa pia mkoa wa Shinyanga na yatajumuisha kamati za usalama za mkoa wa wilaya, sekretarieti za mikoa, maafisa madini, wajumbe wa management na halmashauri, maafisa wa tarafa, watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Vile vile katika mkoa huu itafanyika kama ambavyo nimetaja. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya kutoa mafunzo haya ni pamoja na kuwajengea uwezo viongozi na watendaji katika mamlaka ya serikali za mitaa ili kuimarisha utawala bora na usimamizi wa rasilimali za taifa kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii, lakini kukuza, kuimarisha uzalendo miongoni mwa viongozi na watumishi wa umma, kufikia malengo ya Dira 2050 ambao utekelezaji wake unategemea uwepo wa utawala bora nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji, mafunzo haya yanaratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria kama ambavyo nimeongea, na yatatolewa na uwezeshaji kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Hivyo basi niwasihi kushiriki kikamilifu katika mafunzo haya kwa maslahi mapana ya taifa letu.